Kwa dakika moja mwambie Mungu, ninaomba ukafungue ufahamu wangu nipate kuelewa maandiko. Yesu anasema kaomba akawaombea wafunguliwe akili zao wapate kuelewa maandiko. Hebu kwa dakika moja shika kichwa chako, mwambie Mungu, naomba ufungue ufahamu wangu nipate kuelewa kile unachoenda kusema nami. Yeshatelevokadia. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, ni wakati mwingine tena tunaenda kusikia kile ambacho Bwana umetuandalia jioni ya leo. Ninajua kila tunapokutana unakuwa na jambo ambalo unataka kusema nasi, Bwana. Ninaomba jioni ya leo ukafungue fahamu zetu ili tukapate kuelewa kile ambacho unaenda kusema nasi, Bwana. Ninaomba ukatupe wepesi wa kuelewa. Ninaomba ukatupe utulivu wa akili, utulivu wa nafsi na roho zetu, Bwana. Na ninaomba mioyo yetu Jehova ikawe udongo mzuri utakaopokea neno lako na kwenda kulifanyia kazi, na neno hili utakaoenda kulisikia likapate kuleta matunda katika maisha yetu, matunda yadumuyo, katika jina la Yesu Kristo. Amen and amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Basi leo Mungu ameweka ndani yangu na tutaenda kuongea kwa habari ya somo ambao nimelipa kichwa Revival of the Dry Bones. Uamsho wa mifupa mikavu. Revival of the Dry Bones, au uamsho wa mifupa mikavu. Na neno letu la msingi linatoka katika kile kitabu cha Ezekiel sura ya 37 mstari wa kwanza mpaka 14. Neno letu la msingi linatoka katika kile kitabu cha Ezekiel sura ya kwanza mpaka mstari wa kwanza mpaka 14. Nitasoma halafu tutarudi. Naomba kama unao Biblia yako utafungua ili tuambatane wakati nasoma. Haleluya. The revival of the dry bones. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu. Hapa ni Ezekiel anaongea. Asa, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa Bwana mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata ilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe. Tazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikafunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana asema hivi, njoo kutoka pande zote nne, e pumzi, ukawapuzia hawa waliouawa wapate kuishi. Nami nikatabiri kama Bwana alivyoniamuru, pumzi ikaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israel. Tazama, wao husema mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yamepotea, tumekataliwa mbali kabisa. Basi tabiri uwaambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israel. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafungua makaburi yenu na kuwatoa nyinyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu. Nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza hayo, asema Bwana. Haleluya. Ninajua habari hii ya Daniel na bonde lenye mifupa mikavu ambayo ni mpya kwa wengi. Yamkini umeshawahi kusikia mara moja, mara mbili, mara tatu. Na ni habari ambayo inaelezea au inatuelezea kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye uwezo, and there is nothing that is impossible with him. There is nothing that is impossible with him.
Mungu ana uwezo wa kuhuisha hata yale ambayo na yamekufa. Mungu anamuonyesha Ezekiel bonde limejaa mifupa mikavu. Yamkini katika maisha yako umewahi kuhisi umesimama eneo ambalo ni kama upo kwenye eneo la mifupa mikavu. Yamkini as I'm speaking right now, kuna kama mifupa mikavu kwenye maisha yako. Kuna ukavu katika labda ndoa yako, katika biashara yako, katika kazi, katika uchumi. Kwa sababu mifupa mikavu ipo, lakini yuko Mungu ambaye anaweza kuleta uhai katika hiyo mifupa mikavu. Mungu anapomuonyesha Ezekiel, hakumuonyesha ili kumtisha. Hakumuonyesha ili kumuonyesha ehe sasa ndo hivi. But it was a message of hope. It was a message of restoration. Kwamba mimi Mungu ninaweza kuleta tumaini na ninaweza nikarejesha. Kwa hata siku hii ya leo, wale ambao wanajua nilikuwa nimekaa, tuna tarehe, naambia Mungu tunaenda kusema nini? Until this week, Mungu akasema kuna mifupa mikavu katika maisha ya watoto wangu na nataka nidili nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa bonde la mifupa mikavu ambalo Ezekiel alionyeshwa lilikuwa linaonyesha taifa, picha ya taifa la Israel wakati ule. Ni taifa ambalo by that time ni kama lilikuwa lime lose identity. Wakati ule ni kama lilikuwa halina alama ya utambulisho. Ni taifa ambalo kwa wakati huo walikuwa kama wame disconnect na Mungu. Ni taifa ambalo lilikuwa wakati ule wako mbali na kusudi ambalo Mungu alikuwa amewawekea kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati Mungu anamuonyesha, hicho ndicho ambacho kilikuwa kinaonekana. Surprisingly, ukisoma tu chapter 36, Mungu alikuwa anamuonyesha Ezekiel kitu kingine, na ulikuwa ni utabiri mzuri sana juu ya mahali anapoipeleka taifa la Israel. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati Mungu anamuonyesha pale Ezekiel, haikuwa kwa ajili ya kumkatisha tamaa. Hata sasa yamkini as we are speaking, kuna picha fulani ya maisha yako inakuja, but it's not here kwa ajili ya kukukatisha tamaa. Tuko hapa kwa ajili ya kukuonyesha kwamba yuko Mungu ambaye anaweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chochote ambacho unakipitia, mifupa mikavu yote katika maisha yako, kama kuna kitu natamani ukifahamu, yuko Mungu ambaye anaweza kuihuisha na Mungu anaweza kuipa uhai. Mungu wetu ni Mungu wa upendo. Yeye mwenyewe ndiye pendo. Bwana Yesu asifiwe. Na upendo wa Mungu hutafuta. Upendo wa Mungu hurudisha. Upendo wa Mungu hurejesha. Upendo wa Mungu huhifadhi. So because of his love, he pursues us. He restores us. He keeps us. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hata Mungu kumuonyesha Ezekiel vile ilikuwa ni kwa sababu ya upendo alio nao. Kwa sababu alikuwa anataka kurejesha tena wale wana wa Israel. Hallelujah. Na wakati Ezekiel anapokea huu nabii, kama nilivyosema, wana wa Israel walikuwa bado wapo katika hali ya utumwa. Walikuwa katika Babylon system. Bwana Yesu asifiwe. Babylon system ni kama ni hali ya kuwa utumwani. Ni hali ya kutokuwa na uhuru. Lakini kama nilivyosema, ukisoma chapter 36, Mungu anamuonyesha utabiri mzuri sana juu ya Israel. Anamwambia litakuwa ni taifa kubwa, litachipuka, heshima itarudi. Hayo yote Mungu anayeongea.
Wakiwa wapi? Utumwani. Yamkini kuna watu mahali hapa, ukiangalia mazingira yako kama hayaeleweki. Na Mungu amekuonyesha maono fulani juu ya maisha yako, maono fulani juu ya biashara yako, maono fulani juu ya kazi, na umekuwa ukistruggle kuyaamini kwa sababu ya mifupa mikavu inayoendelea. But I have good news. Mifupa mikavu inaweza ikaishi tena. Haleluya. Haleluya. Mungu anaweza akaongea na wewe kwa habari ya wewe kuajiri watu wakati wewe mwenyewe bado unatafuta kazi. Mungu anaweza akaongea na wewe kwa habari ya biashara au huduma ya kimataifa wakati hata hujawahi kutoka nje ya mkoa wenu. Mungu anaweza akaongea na wewe kwa habari ya kitu, lakini ukiangalia ni kama haiwezekani. Haleluya. Lakini Mungu anapoongea na watu wake, Mungu anapokuonyesha maono, Mungu anapokupa unabii, hakuangalii wewe na hali yako, anaangalia uwezo wake yeye wa kulitimiza lile analolisema. Haleluya. Haleluya. Kwa mifupa mikavu inaweza ikaishi tena. Yaani kama ningekuwa naweza kumaliza ningemalizia hapa kwamba mifupa mikavu inaweza kuishi tena. Sasa twende na mimi katika ile Ezekiel 37. Tutakuwa tunaenda kwa mistari. Twende ule mstari wa 3. Neno Mungu linasema, akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu, wajua wewe. Unajua kuna vitu vinaweza vikawa vinaendelea kwenye maisha yako. Upo kwenye ndoa, kila mtu saizi analala chumba chake. Afu Mungu anakuja anakuambia, my daughter, my son, je, hii ndoa inaweza kuwa na furaha tena? Mungu upo kwenye biashara ambayo mpaka unafikiria kurudisha frame ya watu kwa sababu hamna wateja. Afu Mungu anakuambia, mwanangu, je, hii biashara inaweza ikakua ikawa ya kimataifa? Kila siku uko bize na kutuma CV kule na kule na kule na kule. Anakuambia, je, mwanangu, unafikiri labda Margaret unaweza kuwa director? Unaniuliza mahali ambapo ni pakavu. Unajua Ezekiel alijibu kwa hekima sana. Akamwambia, Bwana wewe wajua. Maana angeweza kumkatisha Mungu tamaa, au angeanza kumuelezea mambo yanayoendelea. Mungu, unaniambia kuhusu hii ndoa kupona? Hivi unajua huyu baba? Unajua huyu mwanamke aliyenipa? Hii biashara, yaani mpaka leo sijauza, sijui nini. Wananiambia kuhusu Margaret, Je, huduma hii itafikia mamilioni? Mungu, watu wenyewe wangapi? Haleluya. Ezekiel akasemaje? Bwana wewe wajua. Ezekiel kwa jibu hilo, he had no hope on the bones. Yaani alikuwa akiangalia ile mifupa, alikuwa haoni tumaini. Lakini hakutaka kufanya assumption kwa kile Mungu anachoweza kufanya. Ndio maana akamwambia, Bwana wewe wajua. Lakini pia sio tu kufanya assumption, hakutaka kumzuia Mungu kufanya kile ambacho anataka kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. He was confident. Nikimwambia Mungu wewe wajua, Mungu atafanya. Kuna bonde gani la mifupa mikavu kwenye maisha yako ambayo yamkini Mungu amekuja several times anakuuliza kama inaweza ikawa hai tena, ukawa unashindwa kujibu hilo swali? Ezekiel, he deliberately left the matter on God's hand. Yaani aliamua ili jambo mimi sihangaiki nalo.
Mungu wewe ndio unajua. Mifupa, Biblia inasema ni mikavu sana. Mungu wewe ndio unajua. Unaniambia kwa habari ya biashara wakati mimi chakula tu sina. Unaniambia kwa habari ya kwenda kimataifa wakati mimi mwenyewe nauli tu ya kutoka hapa kwenda sijui Mbagala sijui kwa nani sina. Lakini wewe Bwana wajua. Haleluya. Na hii inatuonyesha kwamba Ezekiel aliamini katika nguvu ya Mungu, uwezo wa Mungu na nguvu katika neno la Mungu. Kwa sababu yeye alichosubiri ni Mungu tu kuintervene. Kuna mambo mengine kibinadamu unaweza ukastruggle nayo sana, lakini wewe mwambie Bwana, wewe wajua. Inaonyesha imani yako kwa Mungu. Inaonyesha dependence yako kwa Mungu. Mstari wa 4, Mungu akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii uiambie, e mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Na Mungu anasema mstari wa 5, Bwana Mungu aiambie mifupa hii maneno haya, tazama nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. Ezekiel anasema, anaongea kama alivyoambiwa na Bwana. Mungu anamwambia toa unabii juu ya mifupa hii. Neno la Mungu ndio chanzo cha uhai. Neno la Mungu ndio chanzo cha uamsho. Neno la Mungu ndilo linaloleta au kufufua vitu. Na ndio maana Mungu alimwambia Ezekiel, toa unabii. He waited apate neno kutoka kwa Bwana. Neno letu la huduma mwaka huu kutoka ile Kumbukumbu la Torati 28. Sasa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako na kufanya yale yakuagizayo, ndio Bwana atakapo kuinua. It's our year of divine elevation, but it requires to hear the voice of God. Inahitaji usikie sauti ya Mungu na utendee kazi sauti ya Mungu. Ndicho kilichotokea mahali hapa. Mahali popote ambapo unataka kuongea juu ya vitu vyako, biashara yako, hatima yako, future yako, watoto wako, ndoa yako, ni lazima uwe na neno. Unabii wako, maono unayoyaona lazima yawe backed up na neno la Mungu. Sababu usipoongea with the backing of the word of God, ni kama unapiga tu kelele na hautaona matokeo. Trust me. Usipotabiri au usipoongea kutokea kwenye neno la Mungu, hautaona matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neno la Mungu linapoondoka na kutamkwa, linaanza kutengeneza structures. Linaanza kutengeneza structures. Linaanza kutengeneza miundombinu. Linaanza kutengeneza mazingira. Kumbuka hapa anaitabiria. Neno lilivyotoka, mazingira yakaanza kuwekwa sawa. Mifupa haikupata uhai ghafla. Mifupa ilipita kwenye mchakato mpaka kufikia uhai. Sema mchakato. Mchakato. Jambo la kwanza anasema nitatia mishipa juu yenu. Jambo la pili anasema nitaleta nyama. Halafu ataleta ngozi. Na baada ya hayo sasa ndio atapumzia pumzi. Trust in the process. Mungu mwenyewe ni Mungu wa mchakato. Kuna watu wanakimbiaga michakato.
Kuna watu wanataka vitu vitokee ghafla. Ghafla awe mfanyabiashara mwenye biashara ya bilioni. Ghafla awe mkurugenzi. Ghafla awe mtumishi mkubwa Tanzania nzima, ikisikia jina lake anatetemeka hivi. Mifupa ilianza kuwekewa kwanza nerves, zile mishipa. Baada ya mishipa Mungu akasema okay, tuweke nyama sasa. Baada ya nyama, hebu ifunike na ngozi. Iko tayari sasa. Afu ndo akaachilia pumzi. Kuna mahali lazima upite ufikie uhai wa kile kitu unachokiona. Kuna mahali, kuna miongozo lazima uiweke. Kuna mahali lazima ufanye jambo. You want a big business. Mimi naamini sisi wote tutafanikiwa kama roho zetu zinazofanikiwa ndio tutakavyofanikiwa hata katika mwili, si ndio? Unataka biashara worth of a billion. Hauna maarifa ya aina yoyote, au Mungu amekupa biashara, hela ya biashara ndio hiyo hiyo unatoleaga chumvi ya nyumbani, ndio hiyo hiyo unanunua na kiatu, ndio hiyo hiyo una. Mungu anasema yeye mwenye akaanza kuweka vitu in order ili anapoachilia ile pumzi vitu viwe katika mpangilio. Vitu viwe katika mpangilio. Mungu anasema unanililia kwa habari ya ndoa yako, unataka pumzi ya uhai kwenye ndoa yako, mnaishi vyumba tofauti. Jambo la kwanza, anza kwanza kutoka huko, rudi chumbani kwako. Mlale pamoja pale, ndio tunaanzia hapa. Tara. Unaanza sasa, Mungu, we mwambie tu tuongee, yani hamwezi tu kuongea ghafla ikawa kama zamani ghafla. You understand? Huwezi tu kuwa mtumishi mkubwa wa Mungu ghafla. Lazima kwanza mishipa ianze kutengenezwa, Mungu ajenge maso zako. How much do you pray? Aanze kuachilia ufunuo wa neno, jinsi unavyosoma na kulielewa, jinsi gani unavyoweza kuongoza watu. Anatengeneza structures ili anapoachilia hii pumzi isije ikakulevya wewe ukashindwa. Trust in the process. We should think out of abundance, from a place of abundance. Yaani sisi tunapaswa kufikiria sehemu ya utele. Lakini sio ndo ukae, yani hatupaswi kufikiria kwenye sehemu ya uchini kwa sababu tayari tupo kwenye utele. Mungu ameshatuandalia utele. Yamkini upo sehemu ambayo unapita kuelekea kwenye ule utele. Sijui kama kuna mtu ananielewa. The ultimate goal ni kufanikiwa, iwe ni kiroho au iwe ni kimwili. Lakini yamkini hapa katikati kuna kamchakato. Hapo ulipo sio mwisho. Endelea kujenga. Kama ni biashara, anza basi kujifunza. Weka mishipa kwenye hiyo biashara. Jifunze. Tengeneza business plan. Tengeneza vitu vyako vya kihasibu pale. Jifunze mambo mawili matatu. Hivi watu wanafanyeje? Watu wanafanyeje? Siku hizi jamani tuna AI, si ndio? Ma artificial intelligence huko. Kuna watu wamekuwa ma best friend wa ChatGPT. Kaa muulize. Mwambie tengeneze. Tena uzuri anaelewa na Kiswahili. Si ndio? Unamwambia nitayarishie andalio la biashara ya kitu fulani. Anakuandalia. Unaanza kujifunza. Unaanza kuelewa. Usiseme kwamba nanili internet Kiingereza. Hamna Kiingereza. Anaelewa Kiswahili yule jamaa. Nenda. Bando lako unalitumiaje? You know? Hallelujah. Hallelujah.
Na ukisoma mstari wa 7 na wa 8 anasema, basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa, hata nilipokuwa nikitoa unabii palikuwa na mshindo mkuu. Watu wengi sana wanadhani kwamba unapotabiri juu ya jambo fulani, hapo unaposema juu ya jambo fulani, they think kwamba vitu havifanyiki. Yaani wao wanatamani kuona hapo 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 hapo. Lakini sasa kulikuwa kuna mshindo. Halafu baada ya mshindo kukatokea nini? Sasa ile mifupa ikasogeleana, mifupa kwa mfupa mwenzie. You may not see it. As you prophesy, you may not see it with the physical. Lakini mifupa inasogeleana. Unashangaa, ulikuwa unatabiria, Mungu amesamea tabiri juu ya biashara yako. Unashangaa, unaanza kuwa kuna wepesi, unaanza kutokea. You don't struggle kwenda kwenye biashara. You don't struggle kupata wateja. You don't struggle kwa sababu mifupa imeanza kusogeleana. Kuna vitu ambavyo vilikuwa havionekani kwenye nyumba yako. Unashangaa amani inaanza kurejea, vicheko vinaanza kurejea, mifupa inaanza kusogeleana. Ulikuwa ukisoma neno uelewi, lakini sasa unashangaa unaanza kuconnect. Hii hapa sasa na Mungu alivyosema kule, unaanza kuconnect, unaanza kupata uelewa, unaanza kupata ufahamu, sababu mifupa imerespond. There is always a response when you prophesy through the word of God. Yaani unapoprophesy kupitia neno la Mungu, response lazima itokee. Kwa usikate tamaa kwamba vitu havionekani au vitu sijui vimefanyeje. Vitu vipo. Vitu vina respond. Mara nyingi watu wengi wanakata tamaa kwa sababu hawavioni in the physical. Wanataka wakitabiri hapo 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 kila kitu kitokee hapo hapo, kila kitu haraka haraka. Lakini vitu vinatokea. Ulikuwa ukisoma somo fulani ulielewi, unashangaa unaanza kuona kwa namna tofauti kwa sababu mifupa imeanza kurespond. Na kwa nini ina respond? Kwa sababu ina respond kutokana na neno la Mungu ambalo ni hai, ambalo linaleta uhai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema katika mstari wa 9 na wa 10. Mstari wa 9 na wa 10. Ndipo akaniambia, tabiri utabirie upepo mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande zote nne, ukapumzie hawa waliokuwa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiria kama nilivyoamuru, pumzi ikaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Hiyo mifupa mikavu ni jeshi. Na adui saa nyingine anajua umebeba jeshi kubwa sana, analeta vita. Anajua ukubwa wa hicho kitu ambacho umekibeba. Kwa analeta vitu kukudistract, kukukatisha tamaa. Anasema tabiria, uwapuzie pumzi waliouawa wapate kuishi. Kuna vitu ambavyo vimekufa kwenye maisha yako kwa sababu vimekosa pumzi ya Mungu. Pumzi ya Mungu inayoongelewa hapa, the spirit breath, ruach Kiebrania, ni ile pumzi ya Roho Mtakatifu ambayo ndio ile tunaiona katika Genesis, Mwanzo 1 ile sura ya pili, anasema and the Holy Spirit hovered. Anasema Roho Mtakatifu, ile roho, ile pumzi ya uhai, ile pumzi ya uhai ndio iliyoingia katika mifupa hii ikapata uhai. What you need is the breath of the Spirit. Ni pumzi ya Roho. Soma na mimi ile Rumi 8. Rumi 8 mstari ule wa 11 anasemaje pale? Warumi 8 mstari wa 11 anasema, lakini ile roho, ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho yake anayekaa ndani yenu. This is the power of the Holy Spirit. Roho Mtakatifu anahuisha. Roho Mtakatifu anahuisha. Roho Mtakatifu analeta uhai. Ndio yeye aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu. Na huyo Roho, neno la Mungu linaniambia anakaa ndani yetu. Sema, Roho anakaa ndani yangu. Roho anakaa ndani yangu. Unajua wakati nalitafakari neno mpaka I was so emotional. If the Holy Spirit dwells in us, kwanza kwa nini tunamtafutaga nje? Hivi ushawahi kuona watu tunamtafutaga Roho Mtakatifu nje? Lakini Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Emfunga macho and picture the Holy Spirit inside you. Yes. Huyo ambaye unasema Roho Mtakatifu, Roho yuko ndani yako. Right now yuko ndani yako. Right now. Na anasema ataiuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa. There are things that vinaonekana kama vimekufa kwenye maisha yako. Yamkini hujamruhusu Roho Mtakatifu aachilie pumzi yake ya uhai. Nimekirimiwa pumzi ya uhai, uhai, uhai. Roho ndani yangu yu hai, yu hai, yu hai. Hebu imba, sema, nimekirimiwa pumzi ya uhai, uhai, uhai. Roho ndani yangu yu hai, yu hai, yu hai. Oh, nimekirimiwa pumzi ya uhai, uhai, ni hai. Roho ndani yangu yu hai, yu hai, yu hai. Vitu gani vimekufa kwenye maisha yako? Vitu gani vimekufa kwenye maisha yako? Kuna watu they are hunger for the things of God. Kuna watu ile shauku na kiu ya mambo ya Mungu imekufa. Anaenda kwenye ibada, yuko busy na simu, haoni shida kuchezea simu wakati wa ibada, haoni shida kupiga story na mwenzio wakati wa ibada, because ni mifupa mikavu ndani yake. Haoni shida mtu kuondoka nyumbani kuanza shughuli zake bila kuomba, because they are dry inside. Kuna watu ambao wametamkiwa magonjwa na wameyakubali. Kuna watu ambao hali ya maisha yao, hali ya uchumi wao, wanaanza kujustify, sisi kwetu tukogi hivi. That's a justification. Pumzi ya uhai, pumzi ya uhai, pumzi ya uhai. Anasema, pumzi ukawapuzia hawa waliokufa wapate kuishi. You know, it concerns me. Kama Mungu kwa pumzi yake anaweza kaleta uhai, why are we struggling? Why are we struggling? Why are we struggling wakati huyo Roho anayeleta maisha yuko ndani yetu?
Tunamtumia Roho Mtakatifu wapi? Tunamtumia Roho Mtakatifu wapi? Umeshamruhusu Mungu kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, kwenye utumishi wako, kwenye mahusiano yako? Kwa nini ukubali kukaa kwenye bonde la mifupa mikavu? Kwa nini ukubali kukaa katika hiyo hali? Mungu amesema it's our year of divine elevation. Kwa nini unataka kusikia tu shuhuda za wengine na sio wewe? Mungu wetu ni Mungu wa urejesho. Mungu wetu ni Mungu wa urejesho. Ezekiel akamwambia, Bwana wewe wajua. Lazima ifike mahali unamwambia Mungu, I surrender all to you. Everything I give to you. I surrender, I surrender all to you. Everything I give to you, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing. We have to come to a place of total surrender. We have to come to a place of total surrender. Mwambie Mungu, kuna hii mifupa mikavu kwenye maisha yangu. I've tried so much on my own. So much on my own. The Bible says we should not conform to the pattern of this world. Lakini tumekuwa tuki conform to the patterns. Tumekuwa tukiifuatisha namna ya dunia, thinking ile mifupa mikavu itapata uhai, thinking ile mifupa mikavu itaishi tena, thinking mambo yatabadilika. Na mambo yamekuwa hivyo hivyo miaka nenda miaka rudi. Wewe Bwana wajua. Wewe Bwana wajua. Nimehangaika na hawa watoto kwenye malezi ya hawa watoto. Umeishia kuwachapa, umeishia kunena maneno makubwa, but they never change. You have come. Lazima useme Mungu, I surrender. Umejaribu kwa namna yote, mahospitali yote, magaina wote unawajua, and still uko pale unasubiri. Umeambiwa namna hii ukifanya biashara ndio itafanikiwa, namna hii ukifanya ndio itafanikiwa. Umejaribu vyote and nothing has happened. Kwa sababu pamoja na kwamba mishipa iliwekwa kwenye ile mifupa, pamoja na kwamba nyama ziliwekwa kwenye ile mifupa, pamoja na kwamba ngozi ikaifunika, kulihitajika bado pumzi ya uhai. Palihitajika pumzi ya uhai. Shauku yako kwa Mungu ni nini? Shauku yako kwa Mungu ni nini? Hekima yetu ni bure bila Mungu. You know, unaweza ukawa na connection nyingi sana lakini huna kazi. Unaweza ukawa na ndugu wenye mahela lakini mpaka sasa huna biashara, unatafuta mtaji. Unaweza ukawa mzuri, unanunua mavitu makubwa makubwa, you go to places, huonekane. You may do this and that. Kama Mungu hujamwachia Mungu jambo lako, kama hujamkabidhi Mungu, ni bure. Anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akisita sita sina furaha naye. Wangapi ambao Saa hii Mungu awaonyeshe uchumi wao kama alivyomwonyesha Ezekiel, aombe tabiri ya kwamba hii biashara inaenda kuwa ni a multi-million dollar company. This company is going to be a multi-million dollar company. Atatabiri kama ana imani kwa Mungu. Paulo anasema na sisi sio wale wanaositasita katika imani. Sisi ni wale tunaoamini to the saving of the soul. Nataka watu wainuke, watu wenye jeshi linalosema ninamwamini Mungu. Anasema hiyo mifupa wakaishi, wakawa jeshi kubwa. Wakawa jeshi kubwa. Hicho kitu ambacho unakiona sasa hivi ni mfupa mkavu, tena mkavu sana, ni jeshi kubwa. Hiyo biashara ambayo sasa hivi huoni kama unaona haieleweki, inaenda kuajiri watu, inaenda kuleta mabadiliko katika hii nchi na hata nchi za nje. Hiyo huduma ambao watu wawili wanakuja, hiyo huduma inaenda kuvusha millions of people in this world. Mstari wa 11 mpaka 14 anasema, kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israel. Mifupa hii ni nyumba yote ya Israel. Tazama, wao husema mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yamepotewa, tumekataliwa mbali. Yamkini kuna mtu huko mahali hapa, matumaini yako yamepotea because you have waited for so long. Unajua kuna kitu unakisubiri mpaka tumaini linapotea. Anasema tumekataliwa mbali. Mungu hajakukataa. Mungu bado ana mpango na wewe. Anasema basi tabiri uwaambie Bwana asema hivi, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nyumba ya Israeli. Nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana Mungu nitakapofungua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu. Kuna watu ambao walikuwa wamefunikwa kwenye makaburi ya umaskini na Mungu leo anaenda kuwatoa katika jina la Yesu. Kuna watu ambao ninaona walikuwa wamefunikwa katika kaburi la kukataliwa. Everything they are touching ikakataliwa. Lakini Mungu akawaambia, waambie wanangu wa Israel, ninaenda kufungua makaburi. Ni kaburi gani ulifukiwa? Ni vitu gani vilifukiwa? Mungu anasema nitawawekeni. Anasema nitawaingizeni katika nchi ya Israel. The English version anasema I will settle you in your land. God is going to bring settlement today. Kuna watu ambao nafasi zenu zimechukuliwa. Kuna watu ambao kibali chenu kimechukuliwa. Kuna watu ambao mmetoka nje ya mstari. But God is sending his word this evening. He is going to settle you. Sijui Israeli yako ni nini, lakini Mungu anasema ninaenda kukuingiza katika hiyo nchi. Mungu anaenda kukuingiza katika hiyo nchi. Mungu wetu ni Mungu wa urejesho. Mungu wetu ni Mungu anayeona. You may be at your darkest. Unaweza ukawa kwenye bonde and you think God does not see me here. Muulize Hajiri. Amekaa, anajua anakufa na kiu. Anajua amezingua, yani kijakazi tu. Kwa upendo wake Mungu akamwonyesha kisima kile pale, mto ule pale, kachukue maji. El Roi, God who sees. Mungu amekuona leo. Hiyo mifupa mikavu hautaiona tena. Hiyo mifupa mikavu sitaiona tena.
There is a place of brokenness that God wants to see. Mungu anaenda kuleta settlement. Mungu anaenda kuleta stability. Na wakati Mungu ananipa ujumbe, actually today morning, wakati naomba, akaniambia kuna watoto wangu niliwaonyesha maono ya biashara zao, ya huduma zao, ya ndoa zao, ya watoto wao, wakati bado hawana watoto. Mungu akawaonyesha maono ya kazi zao. But because of the dry bones, kwa sababu ya mazingira ya sasa yalivyokuwa makavu, ukadespise ule unabii. Ukaanza hata kujoke about huo unabii. Ukaanza kuona kama watumishi waliokuambia kama walikuwa wanadanganya hivi, because of the dry bones. Mungu anataka rehema. Mungu haonyeshagi vitu vya uongo. Alikuonyesha hiyo biashara, ujue ni kweli. Alikuonyesha hiyo kazi, ujue ni kweli. Alikuonyesha hiyo ndoa, ujue ni kweli. Alikuonyesha hiyo huduma, ujue ni kweli. Alikuonyesha kuhusu ile akaunti ya dola iliyojaa hela nyingi, ujue ni kweli. Alikuonyesha. I hear there's someone who has, katika waimbaji, kuna mtu ambaye ana healing ministry. Ukiimba mioyo ya watu inapona. Ukiimba hata magonjwa yanapona. But you have doubted yourself kwa sababu hujapata platform. But today, Ruach, spirit breath. Mungu anaenda kuachilia pumzi yake. Mungu anaenda kuachilia pumzi yake. Mungu anaenda kuachilia pumzi yake. Nataka usimame mahali ulipo. Nataka usimame mahali ulipo. Shalabakate man. Yelebosite leleboyanda rarababasata rarababayan. Ahadi zake ni kweli na amina. Mungu si mwanadamu aseme uongo. Leo unavuka from that dry place. Leo unavuka kutoka kwenye hilo wingu, kwenye hilo ukanda wa mifupa mikavu. Unavuka. Unavuka. Yale maono ni ya kweli. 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 I hear God telling me, nikusisitize ya kwamba yale maono shelebahia na wandaya ziakataya bosa hele ketile bokamaya nerebosi hata aikanele kia maya hele zakata. Pumzi ya uhai, pumzi ya uhai, pumzi ya uhai, pumzi ya uhai, pumzi ya uhai. Shakataya manderere bobosi abakai. Surprisingly, Roho Mtakatifu ananikumbusha kitu. Gama, huduma yako nafikiri inaitwa Spirit Breathe. Mungu ananiambia hakukupa hilo jina bahati mbaya. Hakukupa hilo jina bahati mbaya. Kwa sababu ameachilia pumzi ya uhai ndani yako. Na kupitia wewe kuna vitu ambavyo vilikuwa vimekufa vinaenda kufufuka tena. Yeshalabanda rabasika rababayani. Kuna mtu alionyeshwa ofisi yake ipo juu gorofani. Na anajiuliza hii ofisi inakaje gorofani? Mimi nafikaje pale gorofani? Mungu ana confirm. Mungu ana confirm. Mungu ana confirm.
He commanded Ezekiel to prophesy. Nasimama kama kuhani wa Mungu. I command you to prophesy over the dry bones. Nataka utabirie sasa. Tabiri katika hiyo mifupa mikavu kwenye maisha yako. Nataka kila mmoja afungue mdomo wake. Mwambie Mungu, mifupa hii ikaishi tena. Kama ni uzao, mwambie Mungu, fungua tumbo langu. Kama ni ndoa, mwambie Mungu, hii mifupa siitaki tena. Kama ni masomo, shalabahata ya bosi amani. Ibasete likataya bahande rebosi kararababa yanda rabosa. Omba, omba, omba. That dryness in your life must stop today in the mighty name of Jesus. Huo ukavu unaisha leo katika jina la Yesu Kristo Nazareth aliye hai. Yes, ile bahata ya banderere babosite liakataha ndalaba. Oh, Bwana wewe wajua. Bwana wewe wajua. Ni wewe ulionionyesha Bwana. Na ninajua kama umesema nitabirie, ninatabiri juu ya huduma hii Bwana, kama ulivyonionyesha na ikawe. Pumzi ya uhai. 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 Jile dile boyanda rabosande lele bosi akaya.